Duni kwa mara ya kwanza akifanya kazi zake za wenyekiti wa chama. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuja kwenu kwa wingi, pamoja na maisha yenye shida, nawapongeza kuja kunisikiliza. Nawashukuru kwa sababu kazi hii tumeachiwa na mzee wetu marehemu, na tunakokwenda hatujafika. Kwa hivyo hatuna sababu ya kusema tumechoka. Na mara nyingi wazungu husema the nearer the bone the sweeter the meat. Kila ukila nyama karibu ya mfupa unaiona tamu, lakini hizi harakati, kila ukikaribia kupata ukombozi, ndo kazi inakuwa nzito na inahitaji ujasiri. Ndugu zangu, tumetoka mbali kiasi cha miaka 25 sasa mpaka 30 tunapigania haki yetu ya nchi yetu na haki ya heshima, kwamba na sisi ni watu tunastahiki kuheshimiwa kama vile wengine. Tumepata majonzi mengi, tumepata maafa mengi, lakini bado wale tulio hai tunaendelea kusimama kuendeleza shughuli hiyo. Sasa nilikuwa na neno la faraja nililotaka kulianzia kwamba uko twendako kuna matumaini mema. Alhamdulillah, tunashukuru. Kuna matumaini mema kwa sababu baada ya mabadiliko ya uongozi na kuja Mheshimiwa Rais Samia, amekuwa tayari badala ya kufanya siasa za malumbano na kutukanana, amekubali kuwasikiliza wapinzani wanasema nini. Na kwa kuanzia, kulikuwa na mkutano mkubwa kati ya wahusika wa siasa, hasa wapinzani. Nzuri na sisi ikatokea kuwa wenye viti wa taasisi moja inaitwa TCD, Tanzania Center for Democracy. Taasisi hiyo ilikuwa ndiyo yenye dhamana ya kushughulikia matatizo ya siasa Tanzania. Vyama vyote vinakutana pale kujadili, lakini muda mrefu ikavurugwa, ikawa hakijulikani kinafanya kazi vipi, na kilikaribia hata kufungwa. Bahati nzuri tumekabidhiwa sisi zamu yetu miezi 6, nadhani mwanzo wa Februari au Disemba ile mpaka mwezi wa mwisho wa Aprili tunabidi tukabidhi. Mwenyekiti wetu, kiongozi wetu KC pamoja na viongozi baadhi kutoka makao makuu ya chama, tukakifufua kwa uwezo wake na juhudi zake, akapita kwa viongozi wenzake, tukapata sifa kubwa sana kwa kukiwezesha kituo kile kuwa sawa. Sasa moja katika kazi ya kukabidhi ya mwisho, tulikutana tena Dodoma, mkutano mkubwa ambao ulifunguliwa na mwenyewe Rais kuja kusikiliza madukuduku ya vyama na jinsi ushauri wa kumpa vipi vya kuendelea. Bahati nzuri kikosi kazi kikaenda kuweka ratiba sasa kupokea maoni ya wataalamu, maoni ya watu wa kawaida, lakini hasa maoni ya vyama vya siasa ya jinsi ya kuendesha mfumo mpya wa siasa Tanzania Wenye lengo la maridhiano, sio lengo la mapambano au lengo la kuuana. Sasa na sisi tukawa ni moja katika chama tuliojitayarisha vizuri sana, vizuri sana. Mimi naomba mpige kofi kwamba ni vizuri sana, kwa sababu mpaka leo vyama vinakwenda na watu wanakwenda, lakini taarifa tunazopata kiwango tulichoweka hakuna walioweza kukifika. Na kwa nini ikawa hivyo? Kwa sababu katika chama chetu, moja katika sifa kubwa tulionayo, tuna wataalamu na wanasiasa mahiri waliobobea kitaalamu na kimikakati, na wazee wengine ndio wao hapa wanamalizika wakiwa bado wanaharakati. Kamati ya uongozi taifa tukakutana tena siku ile ya sikukuu nyumbani kwa makamu wa kwanza kuzingatia sisi tunakwendaje. Kikao kile kikawateua wataalamu kuandika maoni ya kwanza ya nini tupeleke kwenye task force. Kazi ile ikapitiwa, ikapita kwa secretariat ya chama na ikafikishwa kamati kuu. Kamati kuu kama wanavyosema, ikajadiliwa kwa kina na matokeo yake kikatoka kijitabu hiki. Hiki ni kile tulichojadili kamati kuu, lakini baada ya kupitishwa kamati kuu kulikuwa na baadhi ya masahihisho. Usiku ule ule wataalamu wetu wakafanya hayo masahihisho, na asubuhi wakapanda boti kama alivyokuambia Mheshimiwa Bimani, wakaenda kwenye kikosi kazi na kuiwasilisha hii. Wataalamu wetu walioanza kudraft hii, akiwemo kijana wenu mnayempenda Mheshimiwa Jussa, akiwemo huyo Mheshimiwa Bashange, na akiwemo mama mmoja anaitwa Boniface Mapunda. Boniface Mapunda utaalamu wake ni wa sheria. Bwana Bashange ni bush lawyer, ni mzoefu kiasi cha kwamba utashangaa jinsi alivyokuwa hachoki kukaa juu ya meza akaandika. Ni mtu anayetusaidia sana, makamo kama mimi. Na Babu Jussa yeye tena ndo kapata mahali sasa kugeuka undimi wake na maandishi. Akaenda akasema, kwanza babu, nakwenda mwenyewe haswa peke yangu. Akaenda akalikabili kikosi kazi masaa mawili matatu peke yake. Baada ya hapo akasema kazi haijisha, tunakuja sasa kichama. Wakaenda kuwasilisha dokumenti hii. Sasa humu muna nini? Humu kamati kuu imeagiza kwamba huu sasa utakuwa ndo mwelekeo wa kuwaeleza mambo yetu ya chama huko tunakoelekea katika mustakabali mpya unaozungumzwa wa siasa za maridhiano. Tumetakiwa na naibu kaimu naibu ameagizwa kwamba tujitahidi, kama hakupata kila mtu ikawa ni mazungumzo ya baraza, basi iwe vipatikane angalau vichache, wazee mnapokunywa kahawa na yale mabaraza ya jioni ya kupumzika, iwe mjadala ni masuala haya, na kwamba wananchi wayafahamu kwamba chama kinasimamia nini hivi sasa.
Ndugu zangu, kwa lugha ya vijana huwa wanasema lugha ya mjini ya sasa ni katiba mpya. Kwa hali tuliotoka nayo 2020, lazima ipatikane katiba mpya, kwamba kwa matatizo tuliyopata hasa uchaguzi wa 2020 na utawala wa miaka 6 iliyopita, ni kwamba tunahitaji mabadiliko makubwa ya kupata katiba mpya. Sasa suala la msingi wenzangu, suala la katiba mpya sio hadithi tena, lilishazungumzwa, tukenda kwenye bunge la katiba tukajadili. CCM kwa sababu hawapendi kuacha madaraka wakalivuruga. Kama mnakumbuka, wapinzani tukatoka tukaachia dudu lao, kumbe walikuwa na katiba yao mfukoni, walotaka sisi tuwe mashahidi, tuwe ni sehemu ya katiba ile, waseme kama katiba mpya imepatikana pamoja na vyama vya upinzani. Kama mnakumbuka, shughuli ile ikazaa Ukawa, lakini dudu lile lilipigiwa kura na wenyewe CCM, na wengine mnakumbuka mpaka waliokuwa hija Maka na maiti wakasema kura ya ndio. Lile likatoka pale, ati ndiyo katiba pendekezwa, na ikatakiwa ile ati ikapigiwe kura iwe ndo katiba ya nchi hii. Mungu katusaidia, tukatoka, likabaki kwenye meza na mabuku ya CCM. Na kama mnakumbuka, dudu lile lilikuwa baya kiasi cha kwamba ilikuwa kama linapitishwa Zanzibar ni mkoa au ni manispaa ya Dar es Salaam. Mnanielewa? Kama katiba pendekezwa ingepita ikawa katiba ya nchi hii, ilikuwa Zanzibar hana tofauti na baraza la mji wa Dar es Salaam. Sasa sisi tulipotoka, CCM akashikilia kuandika. Kulikuwa na kamati ya waandishi akiwemo Chenge na maprofesa wengine, akiwemo na mheshimiwa wetu Othman Masoud Othman kama mwanasheria mkuu wa Zanzibar. Alipokwenda kwenye ile kamati akawakuta watu wanapika mseto wao, akasema Akaamua kujitokeza wazi, akasema mimi siwezi kuwa shahidi wa uovu huu ambao ungeweza ukabaki miaka 200 ijayo, watu wanafungua katiba mpya wanakuta mmoja katika walo iandika Othman Masoud, akasema Mungu niepushe. Akatoka. Viongozi wa Zanzibar walikuwa wamemaliza mambo mazuri, lakini wakashindwa kuyasimamia. Alipokuja hapa wakamtoa. Mungu bariki, kudura ni ya Mungu, leo ni makamu wa kwanza wa rais. Sasa baada ya utangulizi huo, suala la kwanza tulilolipeleka kwenye kikosi kazi ni kwamba sisi tunataka katiba mpya leo, sio jana, na ule mchakato uliokwama uendelezwe Ili ikiwezekana tupate katiba mpya kabla uchaguzi wa 2025. Na katiba hiyo si katiba nyingine isipokuwa katiba ya Mheshimiwa Warioba, ambayo ndiyo katiba yenye maoni yenu, ndio katiba iliyokubalika na wananchi, ndio maoni yaliyokusanywa yakawekwa kitaalamu. Bunge la Katiba lilikuwa wajibu wake ni kuipitisha kitaratibu. Kwa hivyo mchakato ule ukakwama na Mheshimiwa Kikwete akatoka. Mheshimiwa Samia anasema nendeni kwenye task force, leteni maoni yenu tuone serikali inaweza kufanya nini. Sasa katiba ilikwama, tunaanza wapi? Suala la msingi ni kwamba uanze mchakato, yale yanayostahiki kubadilishwa yabadilishwe ili utaratibu wa kubadilisha katiba uendelee. Sasa moja katika mambo ya msingi ni kwamba katiba ile ilipokuwa inapendekezwa kulikuwa na sheria zilizopitishwa kuwezesha mchakato ule kuendelea. Moja katika sheria hiyo ilikuwa ni sheria ya kuruhusu mchakato wa katiba 2010, 11, 12 mpaka tufike 15 tumalize. Sheria ile sasa imepitwa na wakati, kwa hivyo haifawi. Nasemaje? Haifawi. Kwa hivyo inahitaji kuandikwa upya au kudurusiwa ili ikabili mazingira ya kisasa. Sheria nyingine inayohitaji kubadilishwa kabla mchakato, sheria ya kura ya maoni, kwa sababu katiba ile ilikuwa imeshamaliza kutoka bungeni, inaletwa kwa wananchi. Kama mnakumbuka ile yetu ya Zanzibar ya maridhiano ya Maalim Seif marehemu na Mzee Karume Amani, tuliletewa na tukawaonyesha kwamba sisi Wazanzibari 67 juu ya 100 tunataka marekebisho ya katiba, na bahati nzuri marekebisho yale tuliyafunga kwamba hawezi mtu yoyote kuyabadilisha mpaka kwa kura ya maoni tena. Ingawa sipendi kusema mafisadi, lakini mafisadi wakaiacha katiba ile 2015 ikawa katiba ya Zanzibar haifuatwi wala hakijulikani kinachofuatwa, maana serikali yenyewe ilikuwa imepinduliwa, alafu inaendeshwa kwa katiba. Kwenye katiba ya Zanzibar wanachagua watakacho tu, lakini mengine wakawa hawafuati. Na kama mnakumbuka hata makamu wa kwanza ilikuwa hakuna 2015 2020. Kwa hivyo ilikuwa ni shaghala baghala. Sasa sheria ya muungano nayo ilistahiki ifanyiwe marekebisho ili yabadilike mambo yake yaliyomo mule yawe inahitaji katika wakati huu. Na kama nakumbuka vizuri, maana siku zimepita, moja katika tatizo la sheria ya kura ya maoni, jinsi walivyokuwa maluni wale, walikuwa wanamtafsiri Mzanzibari hata aliyoko bara ati apige kura maoni kwamba Mzanzibari, ili wawe wengi waseme imekubalika. Madudu hayo yalikuwa yameingizwa na yule anayeitwa Lubuva, wakati ule alikuwa ndo mwenyekiti wa tume.
Kwa hivyo kabla hatujaanza kuzungumza suala la katiba mpya ambayo tunataka ianze sasa, ni vizuri yakapelekwa bungeni ili tunapoanza mchakato tuwe tunaufanya kwa taratibu za kisheria. Lakini suala la pili, mchakato ulikwama. Sasa tunahitaji maridhiano ya kitaifa kwamba mchakato ulikwama, tunauendelea vipi? Maana bunge lile, kama mnakumbuka, ilikuwa balaa, wajumbe wengine walikuwa wa mtu mpaka wakweze. Mnakumbuka hayo? Siji watu 125 wanatoka siji wapi, siji kusudi wawe wengi kwenye bunge la katiba washinde. Sasa maridhiano ya kitaifa yanahitajika. Je, tunakwenda na mfumo ule wa shaghala baghala au tunakaa kama nchi tunaridhiana mfumo mpya wa kuwa na wabunge wa katiba wapya ambao sisi tunahisi wachaguliwe wapya na wananchi wawe ni wao kwa ajili ya bunge la katiba tu? Suala la huyu mjomba wangu naye mpeleke katika kundi maalum haukubaliki. Kwa hivyo vyama vya siasa, watu wa dini, CCM, wananchi wengine, watu maarufu, hebu tukabiliane, tukae na mustakabali wa kitaifa, tuzungumze suala hili tunalikabili kwa njia ipi. La pili, katika maoni tuliyokuwa tunasema tunahitaji mwafaka. Tena huu nisikileni zeni vizuri, tunahitaji mwafaka mwingine wa kukutana wananchi, wanasiasa na wataalamu wengine, watu maarufu. Hivyo tunapozungumza tunataka katiba mpya kwa mambo yepi? Maana tuna suala la muungano, ni suala la msingi. Wenzetu wakitaka kutushikilia watende katiba mpya, tuwe na serikali mbili. Wengi wetu na wasawa Zanzibari walitaka serikali tatu, na sisi msimamo wetu ulifika stage tukasema hata tunataka mkataba. Ndivyo sasa tulipokwenda kwenye bunge la katiba, hoja ilisimama kwamba tunataka serikali tatu. Yalotukuta miaka 50 iliyopita yanatosha sisi kuogopa kuwa na katiba nyingine ikatumalizia kizazi chetu kijacho. Kwa hivyo tunapopata katiba ya muungano, iwe ni katiba iliyokubalika na Watanganyika, iliyokubalika na Wazanzibari, ili ilinde utaifa wetu ambao unaonekana kwa makusudi ukitaka upotezwe, iwe hakuna taifa linaloitwa Zanzibar. Kwa hivyo ndugu zangu, katika suala la hoja ya katiba tumekuwa tumefikisha hoja hizo, na tulishauri kwamba kama itawezekana kuwe na kamati maalum pale popote katika mjadala tunapoendesha shughuli hizi za kutayarisha katiba mpya, basi iwe watu wanarudi, wanakutana, wanajadili, wanakwamua, shughuli inaendelea. Ndugu zangu, sisi tunaamini kwamba kama kazi itafanywa vizuri, tunaweza Kuipata katiba hiyo kabla 2025, na tungependelea iwe hivyo, lakini itategemea harakati za mchakato huu. Sisi tunachoamini kwamba kwa sasa wakati mchakato unaendelea, kuna mahitaji ya lazima yanayohitaji kufanyiwa marekebisho ili tukienda 2024 kwenye uchaguzi wa serikali na wa mitaa na 2025 ziwe zimepatikana tume huru. Hivi sasa hatuna tume huru, tuna Tume ya Taifa ya Muungano, tuna Tume ya Taifa, tuna Tume ya Zanzibar ZEC, mwenyekiti rais, makamu mwenyekiti rais, kamishna rais, mkurugenzi rais, na ukashalikoroga ukawapa utawala, unagaiwa na cheo. Nani alikuwa mkurugenzi wa uchaguzi? Faina ndo katibu mkuu ofisi ya makamu wa pili wa rais ndio. Oha. Hamna habari. Sasa hatuna tume huru. Tunahitaji tume huru. Tunajadili katiba mpya. Mambo haya tunaendeleaje? Oha. Kwa hivyo hilo nalo linahitaji mjadala wa maridhiano wa kitaifa ili lionekane kwamba tunakwenda kwenye katiba mpya, huku tukielewa sasa tunakwenda vipi. Kuna masuala ya madaraka. Rais kapewa madaraka mpaka ya kuteua mtendaji wa kata. Tangu ameingia Bi Samia mpaka leo yumo tu, nateua siji kamishna, nateua siji, yaani yale madaraka ya rais yanamfanya awe dikteta. Kwa lugha ya kitaalamu wanamwita imperial president, rais wa kifalme. Na ndio maana Mwalimu Nyerere wakati wake aliwahi kusema kwamba katiba hii ya Tanzania inaweza kumfanya rais awe dikteta, ati kama yeye hakuwa dikteta, akitafuna akipuliza. Lakini wamekuja marais wengine wameitumia katiba hii ya sasa kufanya mambo ya ajabu kabisa, kwa sababu madaraka yale yamo kwenye katiba hiyo. Ikafika stage miaka 6 iliyopita, viongozi wa muungano walojua washakoroga wakapeleka sharia ati hawawezi kushtakiwa. Spika ashtakiwi, rais ashtakiwe. Shafanya madudu, wanaogopa kwamba wakitoka labda watashtakiwa. Sasa masuala haya yanahitaji maridhiano ya msingi kabla hatuanzi mjadala huo, na haya ni rahisi, zinapelekwa, inafanyika conference ya pamoja, watu wanajadili kwa uwazi, mabadiliko yale yanafikishwa katika bunge, yanafanyiwa marekebisho, katiba, mjadala unaendelea. Sasa baada ya kushapatikana mambo hayo, sisi tumeshauri watafutwe wataalamu walobobea, team of experts, ambao baada ya kukubaliana hayo ya msingi, wao watayarishe draft kitaalamu. Draft hiyo ndiyo ije baadaye kushughulikiwa na Bunge la Katiba Kama ndio matatizo ya msingi yaliyoweka katika mfumo wa kikatiba. Baada ya maelezo hayo, ndipo sasa twende kwenye kura ya maoni. Lakini hatwendi kwenye kura ya maoni kapu. Watanganyika waulizwe, angalau waseme 50% tunaikubali, na Wazanzibari peke yetu tuulizwe. Uchaguzi wa 1995 mjomba wangu alipata 50.2, alitangaziwa. Maalim Seif alopata nyingi akaambiwa amepata 49.8, sio? Sasa katika hali ya kawaida si nusu kwa nusu hiyo? Ungetegemea kama tunaunda serikali basi angalau watu 48 katika serikali hiyo ni wa upinzani au wa chama cha kafu na 51 wawe wa CCM. Lakini yaani kazi yote tulofanya na magogo na kupigwa kesi za ajabu na ndio ni zero. Hiyo si haki. Na mimi na wafuasi na mimi na watu naowawakilisha, kila kura 100 mimi na 48. Tumeelewana? Sasa katika hali hiyo, utaratibu tuloushauri kwamba bwana we uendeshe serikali itakayokuwa inategemea chama changu kimepata kura ngapi na chako kimepata kura ngapi. Kwa kizungu anaita proportional representation. Huwa sasa wa mshindi chukua kila kitu, haufawi. Unazaa mapambano, unazaa uhasama, unazaa chuki, unazaa ubaguzi. Ndio unaofanya mie lazima nishinde. Lakini tukiwa na utaratibu wa kugawana kwa mujibu wa ushindi nilioshinda, uhasama utapungua, kwa sababu angalau unajua kile nitakachopata kitaheshimiwa. Tumeelewana? Sasa ushauri tuliopeleka, kama utakubaliwa, sikilizeni vizuri, kama utakubaliwa, tunashindana vyama. CCM isimame iseme imefanya nini kwa wananchi, ACT tusimame tuseme hamjafanya, sisi tukija tutafanya hivi. Kwa hivyo mama huyu akaenda kwenye kupiga kura, hana haja ya kutizama tena kama kuna Dr. Hussein au kuna wakwetu mwingine, anatizama zambarau. Mnanielewa? Huku zambarau, huku CCM. Hata mimi mkubwa mtu mzima akifika vipi tia zambarau? Eh? Hamna kwamba pigia huyu. Zambarau zinahesabiwa. Ushauri wetu, kama zambarau itapata 60 juu ya 100 ya kura zote zote, sisi tunaendesha serikali. Kama zambarau imepata 40, anayeunda serikali ajue kwamba 40 katika serikali hiyo tumo. Uhasama wa kila mtu kuchukua kila kitu utaisha, na tutakuwa tunajenga taifa letu pamoja, si taifa la CCM. Maana hivi sasa CCM wanafikiri wao ndio wenye kutumiliki. Kwa hivyo katika hali hiyo, ni chama wenyewe ndicho mnafika hadi mnakaa pamoja, mnatayarisha wabunge wenu kama kawaida, mkipeleka kwenye chama ushauri, Naomba uwe majadiliano huko. Babu Duni Mariamu, je, Athumani Hadija, Ali Makame Pili, yaani mke mume, mke mume, wale walikuwa na uwezo, si la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Kwa hivyo suala la kwamba wanawake hawashirikishwi linakufa moja kwa moja, na wanawake wenye uwezo wanaingia katika vikao vya maamuzi ya hata kuwa rais. Tumeelewana? Sasa hilo tumelishauri kwamba mfumo mzima wa kupiga kura ubadilike, ubadilike kulinda umoja, kuepuka uhasama, kuepuka kuletewa majeshi. Kura iwe ina maana kwa jinsi ya chama kilivyoweza kufanya. Kuna mambo mengine tuliyopeleka ambao umuhimu wake kwa kikao hichi si makubwa zaidi kuliko hayo niliyoyaeleza. Mambo ni 9 na yote tumepeleka katika kila hoja jinsi ya chama chetu kinavyoshauri. Kwa mfano, kuna suala la rushwa. Nisikilizeni, kuna suala la rushwa. Rushwa imekuwa sasa kitendo cha aibu katika daraja ya chama na hata daraja ya kitaifa kwenye neki na zeki. Ashakum matusi, kumetokea msamiati ambao katika jamii yetu usingesema. Rushwa ya ngono ni neno chafu katika jamii, lakini sasa limekuwa ni sehemu ya kutumiwa wale kina mama wanyonge walokuwa pengine, samahani, anapendeza kwa sura, inaonekana sasa hawezi kupata kuwa kiti maalum mpaka avunjiwe heshima yake. Wengine sheti watoe fedha. Suala hili chama chetu imelipigia kelele na imekishauri kikosi kazi kwamba suala la rushwa lisitibu majeraha, lianze tangu mchakato wa uchaguzi unaanza, na waachiwe watu wanaohusika na shughuli hizo wa TAKUKURU. Likitokea linazibwa hapo hapo. Hivi sasa tume ya uchaguzi na TAKUKURU mambo yanakorogwa, ati baadaye tena ndio tunafanya uchunguzi tumuone nani katoa rushwa. Mchezo ushakwisha. Alonajisiwa kesha najisiwa, alonyimwa kesha nyimwa, matusi yashatokea. Aibu! Tunajenga taifa la watu wenye heshima. Ya Muungano inabidi ifanyiwe marekebisho. Sheria ya uchaguzi ya Zanzibar inabidi ifanyiwe marekebisho ili kukidhi matakwa hayo. Na sisi tumekwenda mbali kama chama, tumetayarisha mpaka hiyo sheria ya marekebisho iweje, zote kifungu kwa kifungu, hiki kiko hivi, hiki kisomeke hivi, ushauri wetu hiki kisomeke hivi. Kuna sehemu kifungu nakumbuka 74(1) cha Katiba ya Jamhuri ya Muungano kinasema tutakuwa na tume ya uchaguzi, lakini hakisemi tutakuwa na tume huru. Basi hilo tu likenda likabadilishwa bungeni, na si hivyo bwana. Tumeshauri jinsi ya kupata tume huru. Kwa hivyo hatusemi tu samahani, la ilaha illallah, la ilaha, na tafsiri tunatoa. Tume huru iweje? Kwanza Itoke katika uteuzi wa rais moja kwa moja. Tukitaka kuunda tume huru, wapatikane wazee wa mahakama kuu na majaji mkuu, watu wenye heshima zao, watu wenye uadilifu. Hao ndio wasimamie kutayarisha tume huru. Na wafanye vipi? Baada ya kuteuliwa bila shaka na rais, lakini tumewataja awemo nani na nani, majaji wa mahakama kuu, wanasheria wakuu, waweko watu wanaotoka katika vyama vya kupigania haki za binadamu, nini, katika taasisi za sheria hii mnaita Legal Law Society, na kina mama jamii zao za tamka sitaula nani. Yaani tume huru iwakilishwe shirikishi, na hawa majaji hawa wao wapewe ruhusa ya kutangaza nani anataka awe mjumbe wa tume huru. Mnanisikia? Si mjomba yake Juma Duni kwa kuwa anatoka Kidombo na kaka yake alikuwa rais, basi mpe ujumbe. Watu wenye heshima zao, walio na heshima za uadilifu, kwa kizungu inaitwa integrity, hao watasema kwamba mie niko tayari kuwa mjumbe wa tume huru. Wanafanyiwa usaili, yaani mahojiano, na usaili huo usiwe siri, watu wasikie hasa unahojiwa, kwa nini unataka uwe mjumbe wa tume huru? Ndiyo, si tunataka uchaguzi mzuri. Na si kipya Kenya, ndugu zangu, jaji mkuu Kenya anayetaka awe jaji mkuu wa Kenya anaandika barua kuomba, lakini moja, angalau wewe umesajiliwa kudumu, halafu angalau uingie kwenye uchaguzi mkuu au ule wa madiwani, angalau uweke watu angalau percentage ya 5% ya wagombea, ukisha angalau upate basi, hukupata kitu lakini angalau 3 to 5% ya kura, angalau wewe unaweza kuwa una qualify kupata ruzuku. Lakini ili wananchi waweze kufanya siasa, kuna kima maalum tumependekeza vyama vyote vilivyopata usajili wa kudumu wapewe. Kwa mfano, serikali imetoa shilingi 100, au sio? Kama kuna vyama 20, basi angalau kwanza kila chama kipewe shilingi 5, au sio? Halafu baada ya hapo pesa nyingine utazipata kwa juhudi yako ya kwenda kujenga chama na kupata wabunge, wawakilishi na madiwani. Tumelishauri vizuri kabisa. Masuala yanayohusu uchaguzi nimeshaeleza kwa ufupi kwamba sheria ya msajili, sheria ya uchaguzi ya Zanzibar, sheria ya Jamhuri ya Muungano ya uchaguzi, zote ziandikwe upya na zizingatie kupata tume huru ambayo nimeieleza inapatikana vipi. Sitaki niendelee zaidi, lakini yale masuala ya uchaguzi wa siku mbili, majaji sijui fanye nini, hayo yataisha. Chama chetu kimeshauri vya kutosha. Kuna suala muhimu sana, kina mama nadhani wananitizama macho hapa, ushiriki wa wanawake, ushiriki wa wanawake, kina mama katika taratibu za sasa.
Kina mama huwa aidha wanategemea viti maalum au waende kupigania kwenye jimbo, ndivyo eh? Tumeona kina mama wamepewa fursa ya viti maalum, lakini tumeona migogoro yanayohusu viti maalum. Kama mtakumbuka, hivi sasa tayari kuna kesi maarufu ya wale wabunge 19 ambao wanaitwa COVID-19, kina mama Mdee, sio? Sasa kwa bahati mbaya kina mama wamekuwa ni watu wa kudhalilishwa. Anapokwenda juu ya jukwaa kuomba kura akiwa mgombea wa jimbo, hutafuta yale matatizo yake ya kijamii, mpinzani wake akaja akamkashifu, mjane huyo sijui kamkimbia mume. Jamani, tuko jukwaa la kura, tunatafuta kura. Sasa mambo yangu mie ya kibinafsi yanahusu nini? Na mambo chungu mzima ya kumdhalilisha mwanamke. Akitoka hapo anangojea fadhila ya viti maalum. Sisi chama cha ACT Wazalendo tumepeleka ushauri mzito juu ya vipi kuweka usawa wa kina mama na wakina baba katika uchaguzi. Baba hamfurahi kwa kuwa mtakuwa 50 kwa 50. Masuala ya viti maalum, masuala ya mama kudhalilishwa kwenye majukwaa yatajengewa heshima kama kwa ushauri wetu utafuatwa, kwamba tumekuwa na tabia ya kuchukua anayeshinda achukue kila kitu. Sawa eh? Natoa mfano, ilikuwa ni tofauti ya wazungu na Waafrika. Wameuana, wamepigana, wamefanyana kila kitu, mangine hata hayahadithiki. Lakini alipokuja Rais de Klerk akasema inatosha. Mzungu yule akasema inatosha, akamtoa Mandela bila masharti, akatayarisha uchaguzi bila masharti, akaunda serikali ya umoja wa kitaifa bila masharti, wakapata katiba ya Afrika ya Kusini bado ni nzuri kuliko yoyote nchi hii katika bara la Afrika. Waliposema yaishe, wakachukua dhamana zao kwamba yaishe, wakalinda heshima zao. Ndugu zangu, juzi namuona de Klerk mtu mzima anaomba radhi wa South Africa, jisameheni, mie nilikuwa sehemu ya ubaguzi ule, lakini mmejitahidi nilivyoweza. Leo nakaribia kufa, nimejitahidi, hakutatokea tena ubaguzi wa aina ile. Namuona kwa macho hapa leo watu wako kwenye uongozi, tunasema mumeua, angalau wasaidieni, wanasema hakuna lililotokea. Tunahitaji utashi kwamba kama yameisha yameisha, tunaanza upya, tunakwenda 2025 kwenda kufanya uchaguzi wenye ridhaa, usio magube. Hatutaki vikosi, upigwe siku mbili hamna watu 400,000. Jamani, haya yanahitaji integrity, goodwill, kukubali kwamba yaishe. Sisi kwa sababu tulikuwa hatuna madaraka, tulikuwa hewala, tunawangoja wenzetu watekeleze.
Wamekuwa wakiyakwepa. Kwa hivyo mapendekezo yetu tuliopeleka, tumelisema hilo kwamba nyinyi task force mumwambie rais kwamba tunaweza kufanya yote haya, mkafika huko mkakaa na chama chenu mkasema hamtaki, kama vile nchi hii ni nchi yenu. Tunahitaji uadilifu wa wale walioko kwenye madaraka. Nadhani nimelieleza vya kutosha kuhusu katiba na mustakabali wowote mzima kwa jinsi wa kupata katiba mpya. Mkenda mitaani, mwambieni wananchi, Babu Duni ametupa matumaini. Chama chetu kimejenga matumaini kwamba inshallah mfumo wa siasa wa Tanzania utabadilika uwe wa kistaarabu. Inshallah. Imetosha. Kama wazungu waliweza, sisi tunaojigamba watu wa dini tumefanya makovu hapa weusi kwa kukaa kwenye mswala, tutashindwaje kujenga imani na tukatimiza wajibu wetu wa kulinda heshima na utu wa Wazanzibari na Watanzania? Lakini ndugu zangu, katiba mpya ina vikorombwezo. Moja katika suala ambalo limetusumbua sana katika kuendesha siasa nchi hii ni mikutano ya hadhara. Nimenong'ona mikutano ya hadhara. Miaka 6 iliyopita ilikuwa imefungiwa, hata humu ndani tulikuwa hatuwezi kufanya. Hilo ni moja katika suala linalohitaji maamuzi ya sasa, sio kesho. Turuhusiwe kufanya mikutano ya hadhara, kwa sababu mikutano ya hadhara ndiyo inatupa sisi kwenda kutafuta wanunuzi wa sera zetu. Lazima kina Babu Duni, kina Babu Dandash, akina Babu Saidi Mbaru, kuna wengine, tusimame juu ya majukwaa tuseme kwamba mkitupa nafasi kwenda serikalini tutafanya hili, tutafanya hili, tutakomesha wizi, tutakomesha rushwa, tutakomesha uonevu, tutahakikisha watu wote wanapata haki, wanapata maridhiano na wanapata umoja. Haki, umoja, maridhiano. Hayo inabidi tukauze mbele ya mkutano wa hadhara kwa wanachama na wananchi, ili watuunge mkono tutapokwenda kwenye uchaguzi, waseme ehe, mie bwana ACT, kwa sababu sera zao nazikubali. Sasa bila kuruhusiwa kufanya mikutano ya hadhara, ilikuwa wananchi hawatusikii, na nasikitika taarifa nilizonazo kwamba kwa balaa iliyotokea 2020 kila mmoja yumaji anasema la, hali ile. Tusivunjike moyo. Mwenye kudai haki hawezi kukata tamaa. Ukikata tamaa, anayekudhulumu anafurahi. Na vita au mapambano au mashindano ya kudai haki ni ya muda mrefu. Wengine wataona ni muda mdogo, Lakini karibu miaka 25 tunaendelea na kazi hii na inazaa matunda. Walikuwa hata serikali ya umoja wa kitaifa hawaitaki, na wengine mpaka sasa hawaitaki. Wao kwenye vurugu ndio maslahi yao. Sasa ndugu zangu, juzi lini ile babu ndio kwenda Dar es Salaam? Ijumaa, Alhamis tulikwenda vyama vya siasa katika kuzingatia hatua za mwisho za kanuni ya mikutano ya hadhara. Kwa baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yanatukwaza, na hiyo ndiyo iliwapa jeshi la polisi kupata nguvu kutuonea. Kuna sheria ya 1973 imewapa madaraka polisi kuingilia kati kusanyiko hata wa maulidi, shughuli. Wamekuwa wakitumia kifungu hicho cha 43 mpaka 46 wa sheria hiyo kutunyanyasa. Na ubaya, sheria ya vyama vingi, sheria ya msajili iliyopitishwa 2019 aliivuruga yote, kifungu 12(1) kama sijasahau, akawapa madaraka polisi kutufanyia haya aliyokuwa akitufanyia. Tunakwenda kumalizia marekebisho ya mambo hayo na sheria hiyo ipelekwe bungeni. Madaraka ya polisi kutunyanyasa yaishe. Mkutano wa hadhara ni haki ya kisheria na kikatiba. Wao kwa sheria ile walikuwa na madaraka ya kutuzuia au kuja huko juu ya jukwaa wakwambia shuka. Kazi ya polisi, tunawaambia wakubwa, ni kuwapa taarifa kwamba kesho tutakuwa na mkutano Kikibirizi, muje mutulinde, sio muje mutukataze. Mungu akijalia, sina hakika, maana jana tuliambiwa kwamba kanuni tayari, tunamalizia maoni hayo, iletwe kwenye baraza la vyama vya siasa, ipelekwe kwa waziri, itungiwe kanuni, ngoma ianze, angalau wananchi watoke kwenye vumbi la unyonge wa kukaa ndani na kusikitika, watapata nafasi kwenda kusikiliza sera mbalimbali. Kwa hivyo na hilo tumelipeleka chama cha ACT na kueleza wazi wazi, na juzi mimi na mama Dorothy tukalitilia mkazo kwenye lile baraza la vyama. Vimbwenge mbwenge tulivyopeleka si hivyo tu, kuna suala la ruzuku ya vyama. Oha. Raha eh? Moja katika shida tunazopata chama chetu na vyama vya upinzani kwamba zamani, mnakumbuka, ilikuwa ruzuku ya chama angalau ikituendesha. Kwa makusudi wametunyang'anya viti vyote vya Pemba, wametunyang'anya tu, hawakushinda eh? Wakatugaia viti vine vya wawakilishi na vine vya ubunge. Msifikiri si kwa makusudi, ni mkakati. Mukeshakuwa hamna ruzuku, Babu Dandashi na Babu Duni watakuwa viongozi wa viti pale makao makuu, watakaa ofisini. Vipi leo Makunduchi? Ah, manake mambo si mazuri babu. Labda kama tutapata mafuta. Hatuna kitu.
Siasa zetu zimeminywa kwa makusudi, tuwe hatuna kitu tushindwe kufanya siasa. Mara moja alipokuwa kule Bunge la Katiba wakanicheka wale, lakini mpaka leo ujumbe umekwenda. Wanatuzuia mikutano ya hadhara, wanatuzuia ruzuku, yaani wanatufunga mikono, miguu, hata mdomo, ili tushindwe kufanya siasa. Ukifungwa mdomo na ukifungwa mikono na miguu, utatembea kama kunguru, ndio utakwenda kukutanani? Huwezi kwenda. Ukifungwa mdomo, Profesa Shimdi anasema samaki ukimfumba mdomo atakufa. Mwanadamu ukimzuia kusema atasema mwenyewe kwa mwenyewe. Yule vipi ameisha nini? Kumbe hivyo fikra zimemjaa. Njia moja ya kupunguza, angalau apate Babu Duni amwambie, babu, nisamehe, hebu njoo kidogo huku pembeni, mambo mabaya. Sasa tunazuiliwa kusema kwamba mambo mabaya, na binadamu akikosa kusema hajakosa kufikiri. Naeleweka? Ndio maana unasema peke yako. Ukiacha kusema unaendelea kufikiri. Hatari iliyopo, kama huruhusiwi kutenda linalotoka kichwani, sijui balaa gani utalokwenda kufanya. Kwa hivyo ndugu zangu, suala la ruzuku ili litupe nafasi ya kufanya siasa tumelizungumza na kuliwekea utaratibu mzima wa vipi ruzuku ipatikane kwa vyama vya siasa. Tupo? Lakini ruzuku hiyo iwe na masharti, maana itakuwa biashara, kila mmoja ataunda chama. Kuna taratibu nyingi. Nakumbuka kuna watu wameshafungwa humu kwa kuandika tu kwamba Babu Duni si kiongozi mzuri, na maana nyingine najua mnanifahamu, sitaki kutaja majina ya wakubwa akajaambiwa na mtukano. Wenyewe waliokuwa mtu yule ni kwao, ukimsema ni ugomvi. Kwa hivyo siko tayari kutaja hilo, kulinda heshima yetu. Tumefahamu wamekamatwa watu na kufungwa na wale wasiojulikana kwa kutoa mawazo yao kwenye mitandao. Vyama na vyombo vya habari vya magazeti vimefungiwa. Nakumbuka kulikuwa na magazeti mengi, Mwanahalisi, sijui nani, sijui nani, yote kwa sababu tu yalikuwa yanatoa habari. TV hizi, TV za ITV, Mwananchi, Channel 10, Cloud, vinaogopa kuenda kwenye mikutano, either press conference za vyama au mikutano ya ndani ya vyama. Wanauliza, hey, mnakwenda sema nini huko? Maana yake bwana, hey, hali ni mbaya. Yakani vimethibitiwa, haviwezi kufikisha ujumbe. Task force tumeambia viachiwe vyama na vyombo vya habari na mitandao ifanye shughuli zake za kufikisha vijumbe vyetu kwa wananchi. Leo hapa naona tunazo hizi ndugu wamekuja hizi YouTube na wengine wataeleza nadhani, na vyombo vya habari vipo. Waachwe watufikishie vijumbe vyetu, wasibanwe, na kama kuna sheria zilizokuwa zimezibana nazo zifanyiwe marekebisho ili tuwe na uhuru wa kufanya siasa iliyo wazi, isiyo kificho, inayoeleweka, inayo heshima, na kwamba kama Kuna mtu anamtukana kiongozi mwingine matusi ya nguoni, awe na haki kwenda kwenye taasisi itakayowekwa na serikali au si chama au sharia ya kwenda kushtaki, wakenda wakapata suluhu huko au wakapata haki. Na vengine kuwe na taasisi ambapo labda chama na chama vinavutana, badala ya kuzungumza watu au viongozi au kutupiana matusi, basi tuwe na mahali tunapoweza kwenda tukafikisha malalamiko yale, na siasa ziendelee katika taratibu za kuridhiana, za kuelezana na za kulinda haki. Waheshimiwa wananchi, waheshimiwa viongozi, nimejitahidi kufikisha kitabu hiki kizima nadhani kwa saa moja, lakini jitahidini na kaimu naibu anasikia. Huu ni moja sasa katika mwongozo wa chama chetu katika kupeleka hoja zetu za kutaka mabadiliko ili 2025 tufanye siasa za kistaarabu, tupate haki, tupate maridhiano na tupate umoja wa kitaifa wa Tanzania na wa Zanzibar, na tuendeshe nchi zetu kuleta maendeleo ya wananchi. Maendeleo ya wananchi yamekwama kwa miaka 60 sasa, kwa sababu kila wakati tunazungumza siasa zisizo maana. Hatuwezi kupata maendeleo kama hatujafanya siasa na mabadiliko yenye nia ya kuleta maendeleo, sio yenye nia ya kuleta uhasama. Inshallah, kwa baraka zake wanajua mlango wa Ikulu wazi. Asanteni sana, nawashukuru sana kwa kuhudhuria.